Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama unavyojua miezi michache iliyopita Tanasha alimwaga ugali and this time ameamua kumwaga mboga yeye mwenyewe. Ebane, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa naipenda sana ikapo kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, lakini wawili hao wameachana au waliachana before, na mtu ambaye aliweka wazi alikuwa ni Tanasha. That's why nikakwambia kwamba alimwaga ugali and this time around amekuja kumwaga mboga. Naweza kusema hii ndo interview ya kwanza kabisa kwa Tanasha kuzungumzia kuachana kwake yeye pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma, na amefunguka mambo mengi sana. Ni sababu gani hasa ilimfanya akaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz? Je, aliingia kwenye mahusiano na Diamond kufuata pesa za Diamond au kufuata fame? Majibu yote ameyatoa. Je, lile gari ambalo alizawadiwa na Diamond kwenye birthday yake pamoja na Mama Dangote still up to now bado analo, aliondoka nalo kwenda kule nchini Kenya, yote ameyazungumza. Je, ni sababu gani hasa iliyomfanya yeye na Diamond waachane? Yote ameyazungumza. Kati yake yeye na Diamond Platnumz ni nani aliyemwacha mwenzake? Yote ameyazungumza hapa. Ebane, Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba yeye hajawahi kuachwa na mwanamke. Siku zote yeye akiona amemchoka mwanamke basi anampiga matukio mpaka yule mwanamke anaondoka mwenyewe. Alizungumzia kwa upande wa Zari the Boss Lady. So alidai kwamba aliona design fulani kama mapenzi yake na Zari design fulani kama analegealegea hivi, yani upendo wake yeye kwa Zari the Boss Lady ulianza kupungua hivi na akaanza kumpiga matukio mpaka mwisho wa siku Zari the Boss Lady akaondoka yeye mwenyewe. So huenda ndo kitu ambacho kimetokea kwa Tanasha pia, cause kwa maelezo ambayo nimemsikia Tanasha anazungumza ni dhahiri kwamba Diamond Platnumz alimchoka na amefunguka kabisa kwamba Diamond Platnumz alimchoka. Huenda vitu ambavyo Diamond alikuwa anavi-expect baada ya kudate na Tanasha hakuvipata, vitu ambavyo alikuwa anavitarajia kuvipata hakuvipata. Huenda alitarajia atakuwa maarufu zaidi, huenda hilo alikutokea. Huenda alitarajia pia vitu ambavyo sisi hata hatuvifahamu, lakini hakuvipata baada ya kudate na Tanasha. So ikafikia mahali anadai kwamba Diamond design fulani kama akamchoka hivi, na ni muda kidogo penzi lao lilianza kudhoofu muda kidogo, sio juzi wala jana au sio wiki moja afu baada ya hapo Tanasha akatangaza kuachana na Diamond. No, anadai kwamba ni muda sana, kipindi ambacho hata Nasib alikuwa hajazaliwa, penzi lao kidogo lilikuwa lina hitilafu. Hata kipindi kile wameenda kule Kigoma, penzi lao lilikuwa lina dosari, ila mtu ambaye alikuwa anapambania penzi lao liendelee kuwepo ni yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch, lakini upande wa Diamond Platnumz alikuwa ni wale watu ambao ni don't care. So hiyo ni dhahiri kwamba alikuwa amemchoka Tanasha according to Tanasha, sio kwamba ndio ukweli, hiyo ni according to Tanasha. Tunaendelea kusubiria story pia ya Diamond Platnumz itakuwaje, ila Tanasha anadai kwamba huenda Diamond Platnumz alimchoka na vitu ambavyo alikuwa anavitarajia kupata baada ya kudate na Tanasha hakuvipata. That's why akaamua kuanza matukio ya hapa na pale, visa vya hapa na pale, na Tanasha mwisho wa siku anadai kwamba akachoka na akaamua kuacha mahusiano yaende. Aliyapigania mahusiano cause alikuwa hahitaji kuona mtoto wake Nasib anakuwa bila malezi ya baba yake, ila mwisho wa siku mambo yakashindikana na akaamua kumwachia Diamond Platnumz aende. Na kitu kingine ambacho aliulizwa ni kuhusu Mama Dangote. Je, mama yake Diamond Platnumz ndio chanzo kikubwa cha yeye kuachana na Diamond? Na pia alisema ndiyo, ni mojawapo ya sababu, kwa sababu Diamond Platnumz mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz saa nyingine alikuwa anakontroliwa na mama yake ambaye ni Bisanda, yani mama mkwe wake alikuwa na control mahusiano yake yeye pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz. Anadai kwamba kumheshimu mama mkwe ukiwa kwenye mahusiano ni kitu cha maana sana na ni kitu ambacho kinahitajika mwanamke kumheshimu mama wa mume wake. So alikuwa anamheshimu Mama Dangote, lakini ilifikia mahali Mama Dangote ikawa kama ana control mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na akiwa na control mahusiano yake na Diamond, anaona Diamond design fulani kama aplay part yake kama mwanaume wa familia, anamwachia mama yake a control mahusiano yake yeye pamoja na Tanasha. So hiyo pia anadai kwamba ni mojawapo ya sababu iliyochangia yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Lakini kitu kikubwa ambacho anadai baada ya kusikiliza interview nzima ni kwa lugha ya Kiingereza, japo lugha ya Kiingereza inatupiga chenga, lakini kwenye vitu kama hivi huwa tunavisikia na kuvielewa kabisa. Kitu ambacho yeye anasisitiza ni kwamba Diamond vile vitu ambavyo alikuwa anatarajia kuvipata baada ya kudate na yeye hakuvipata na akamchoka. So alimchoka na kuanza vimatukio vya hapa na pale mpaka kufikia hatua penzi lao likavunjika. Lakini yeye amlaumu Diamond Platnumz wala amlaumu Mama Dangote. Huenda ilipangwa kwa hivyo na mahusiano yao ndio hivyo, tayari jini mkatakamba ameyapitia. Alipoulizwa kuhusu yeye kuingia kwenye mahusiano ili apate fame au maarufu au pesa ambazo alikuwa nazo Diamond Platnumz, je, ni kweli aliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya hivyo vitu? Cause tumewasikia baadhi ya watu wanasema hayo, sasa wale mashabiki ambao au wale watu ambao wako karibu na familia ya WCB walianza kusema hivyo kwamba Tanasha aliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kupata umaarufu au pesa za Diamond Platnumz. Yanadai kwamba aliingia kwenye mahusiano na akazama mazima. Aliingia kwenye mahusiano akazama miguu mpaka kichwa kikazama, ila Diamond akaacha kakichwa kanaelea kuchungulia, je, kile kitu ambacho nakitarajia nitakipata au sitakipata? Baada ya kuona hajakipata akasepa zake, akamwacha mwenzake bado yuko kwenye mahusiano. So mwenzake akaamua kutangaza, lakini kumbe aliyeachwa alikuwa ni Tanasha. So watu wengi sana tunafikiria huenda Tanasha ndo alimwacha Diamond, lakini Diamond alishawahi kusema kwamba yeye hawezi kumwambia mwanamke eti tuachane. Atakupiga matukio na mwisho wa siku utaondoka wewe mwenyewe. Alipoulizwa pia kuhusu gari ambalo alizawadiwa na Diamond Platnumz siku ya birthday yake, anadai kwamba ameliacha 255 nchini Tanzania, hajaondoka nalo kwa sababu ana BMW yake huko nchini Kenya, katika gereji yake pale nyumbani. Ana gari yake aina ya BMW, so hakuwa na shida sana na ile gari ambayo alizawadiwa na Diamond Platnumz, that's why aliacha nchini Tanzania. Oh, you know, nimependa interview nzima, the way ambavyo Tanasha alikuwa ana nidhamu na interview, anafunguka vizuri, anaelezea vizuri. Nimeipenda interview nzima. Hongera sana Tanasha, na hayo ndo maneno ambayo Tanasha Donna Oketch ameyazungumza. Mimi naomba nisiongezee sana cause as you know, nadhani mnanifahamu, ni mzee wa kutia ndimu, chumvi, pilipili, so nisije nikaharibu uhalisia wa kitu. It's your time now, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Don't you think? I think we need to turn this shit up a little bit because watu hapa wameboeka. I'm not seeing nobody turning up. Turn that shit up. If you came to turn up,
Zigira para pam pam pam, Dona na chibude.
hey, bad and bougie, baby. Hey, Elephant, I want to see you at the same fucking time, okay? Let go. Hey.
Watu napenda poni, kikupa mpaka moni, nikitekenya tekenya, nisiwahi nichelewe, kiko juu mdomoni, tachi tachi kiunoni, ni unatekenya tekenya na kufanya ulewe.
Ladies, I'ma go downtown for you. Hey.
Asa show me ile kitu amekupa mama, hebu chutama kama inazama, nikupige chenga kwa danadana, tuwafunge kelele.
Yani usiku mchana, jua kizama, tuanze kandana, kuonyeshe kila amenipa mama, tuwafunge kelele,
Don't you ever leave me solo. Or disappoint me with this basic hoes. You make my man go utawapa mifumo wa noko noko. And you better tell him that you're mine. You better be my brother.
I want to see you all having a fucking good time, okay? Hey.
Nimepata tulie Simba, oh tulie Simba, oh tulie Simba,
Hey. Elements katika. Hey.
When you hold on to me, on the floor with me, move it side to side, baby. Oh,
Elements, make some noise. Elements, mnaniangusha sana.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.